Fanya kupita ufahamu wa kawaida.
Ukijua kulikoroga lazima ujue na kufanya nini na kulinywa. Huwezi ukalikoroga usilinywe.
Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala, lakini kikukuta utatandikwa bakora. Tuweze kuacha ufe na si viongozi tupo.
Super Breakfast ni saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi.
EastAfricaRadio.
Super Breakfast.
Wengine wanaanza asubuhi, wengine tunaanza usiku mpaka asubuhi, usiku tumeanza.
Super Breakfast.
Sarakasi leo hakuna, umesema mwenyewe. Lakini sarakasi sio kwamba nimeishia hapa, na uwezo mwingine, maana sarakasi uzuri wake sarakasi ni jambo unalolifanya kupita ufahamu wa kawaida.
Ukijua kulikoroga lazima ujue na kufanya nini na kulinywa. Huwezi ukalikoroga usilinywe.
Kama kwenye maji unadhani unaweza kulala, lala, lakini kikukuta utatandikwa bakora. Tuweze kuacha ufe na si viongozi tupo.
Super Breakfast ni saa 11 alfajiri mpaka saa 3 asubuhi.
EastAfricaRadio.
Super Breakfast.
Wengine wanaanza
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi, sehemu pekee ambayo unapata nafasi nzuri kufahamu kuhusiana na masuala ya uchumi, biashara, lakini vile vile fursa mbalimbali na uwekezaji. Bila kusahau tunatazama pia masuala mazima ya digital economy. Mimi ni kualika, langu jina ni John Lawrence Lupokela. Sasa Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi nambari 11 barani Afrika katika swala zima la FDI, yani kwa maana ya kwamba foreign direct investment, ikionekana inafanya vizuri zaidi, na hii si kwa mujibu wangu kwamba Tanzania inaonekana kuzidi kuimarisha kuvutia wawekezaji nchini, ambako Tanzania sasa imeendelea kuorodheshwa katika nafasi ya 11 barani Afrika kwa kiwango kizuri cha mitaji ya uwekezaji kutoka nje, inafahamika hivyo kama FDI. Na hii ni kwa mujibu wa waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo alipokuwa akizungumza bungeni jijini Dodoma pale alipowasilisha bajeti ya wizara yake. Amezungumza mambo mengi sana, lakini kwa mujibu wa takwimu ambazo zilizowasilishwa ni kwamba uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje umeongezeka hadi kufikia dola bilioni 1.72. Hii ni kwa mwaka 2024, lakini umetoka katika uwekezaji wa dola bilioni 1.34 kwa mwaka 2023. Na hapa sasa tunazungumza swala zima la ongezeko la asilimia 28.3. Katika hili tumemtafuta mchambuzi wa masuala ya uchumi Dr. Hildebrand Shayo kuzungumza naye. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi mbobevu kabisa, amekuwa akichambua, lakini usisahau kwamba ni miongoni mwa wale ambao waliitikia wito wa kurejea nyumbani kuungana na Watanzania katika kulitumikia taifa, hasa ni katika awamu ya 4.
Kibiashara zaidi.
Nini kifanyike zaidi kuboresha mazingira mazuri kwa wawekezaji? Nini kinahitajika kwa sasa kwenye uchumi na vitu vinginevyo vyote sana? Karibu mno Dr. Shayo, tunashukuru sana kuungana nasi. Karibu sana kwenye Kibiashara kwa mara nyingine tena.
Asante sana na nashukuru kwa kunitembeleeni ili tusaidiane tuweze kuendelea kuangalia ni kwa namna gani mafanikio ambayo taifa letu inayapata na kama ulivyosema na kama waziri mwenye dhamana alivyozungumza bungeni kwamba kwenye foreign direct investment tuko vizuri.
Sawa. Hii Tanzania kushika nafasi ya 11 katika FDI, unafikiri inatoa picha gani? Lakini tunaweza tukasema ni mafanikio tayari tumefika kwa jicho la kiuchumi, ninyi wenzetu inatuweka wapi hasa kwa uchumi wa Tanzania?
Kiukweli mafanikio ambayo Tanzania imepata na kuwa katika nafasi ya 11 katika bara la Afrika ni kitu cha kujivunia kama taifa. Na hapa niseme kuna kama mambo matatu muhimu ambayo yanaifanya taifa letu la Tanzania kustahili hii nafasi. Kwanza, Tanzania ipo katika ramani ya uwekezaji wa kimataifa sasa hivi. Ndio maana umeweza ukaona kwamba tumekuwa nambari 11. Lakini cha pili, mazingira ya sasa hivi ni tulivu. Mazingira ya biashara yanatabirika Tanzania. Soko la ndani linavutia na linakuwa. Na usimamizi wa rasilimali za taifa unafanywa kwa uadilifu wa hali ya juu, pamoja na kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mafanikio ni kwamba sera za mwelekeo wa uchumi zinafanya kazi, na hii ni kwa usimamizi mkubwa wa benki yetu kuu ya Tanzania. Lakini tusisahau ziko changamoto. Bado tupo nyuma. Na naposema bado tuko nyuma ni kwamba tukijilinganisha na baadhi ya mataifa ya Afrika, kuna South Africa wako mbele kidogo, kuna Egypt wako mbele kidogo, kuna Nigeria wako mbele kidogo, kuna Morocco na vile vile washindani wetu wa karibu Kenya. Kwa hiyo mazingira haya yamewafanya haya mataifa niliyoyataja matano kutufanya sisi tuendelee kupigana ili tuweze kufikia kule ambako tunataka, labda tusaidie tupande tufikie labda namba 8, namba 7, namba 6 mpaka labda namba 3.
Ongezeko hili la FDI kwamba kuonekana asilimia 28.3 pengine lina akisi nini sasa kwenye uchumi wetu kama taifa kwa ujumla, ongezeko hili?
Hii ni habari njema kwa Watanzania na kwa majirani zetu ambao tunashirikiana nao kibiashara. Lakini cha pili ni imani ya kuwa kituo cha FDI. Tanzania inajenga imani kubwa sana kwamba sasa tuko katika sehemu yenye kutoa fursa zenye tija kwa wawekezaji ambao wanaweka hela zao, na kuna msukumo wa ukuaji wa uchumi ambao unasukumwa na uwekezaji ambao serikali zote ambazo zimekuwa madarakani zimeendelea kuweka katika taifa hili, na sasa ndio tunaanza kuona matunda. Kwa hiyo kuingiza dola kama FDI zinasaidia kuimarisha shilingi yetu na vile vile kutupa uwezo wa kuagiza mali zaidi nje.
Kibiashara zaidi.
Lakini nilikuwa najiuliza ukitazama kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa Waziri Mkumbo katika zile takwimu na vitu kama hivyo, alitaja baadhi ya maeneo ambayo yameonekana kufanya vizuri zaidi, ikiwemo pia kwenye upande ule wa madini. Lakini nilikuwa natamani kupata mtazamo wako, take yako. Unadhani kwa mtazamo wako kwa Tanzania yetu sasa hivi ni sekta gani zinaweza kuwa na uwezekano wa kuwavutia wawekezaji zaidi ili tuendelee kupanda kwenye hii FDI?
Kuna sekta kama 7 hivi ambazo kwa haraka haraka naweza nikazitaja na labda bila kwenda kwa ndani sana, lakini hizi ndio sekta ambazo ndio waziri mwenye dhamana amekuwa akizungumza, labda kwa sababu alikuwa bungeni alikuwa anazungumza kwa hali ambayo ni ya ujumla. Lakini kuna sekta ya nishati. Hapa kuna swala la gas, kuna swala la LNG, lakini vile vile kuna swala la renewable. Kwa hiyo FDI nyingi zitaleta msukumo na productivity kwenye sekta hiyo ya nishati. Lakini vile vile kuna sekta ya miundombinu. Hapa tunazungumzia reli, tunazungumzia bandari na tunazungumzia internal container depots au ICDs ambazo ni kwa ajili ya kuweka makasha ambayo yanaleta bidhaa zinazoenda katika nchi zetu ambazo tunazisaidia na yale kama Rwanda, Burundi, Kongo na nini. Kwa hiyo hiyo ni sekta ambayo imeifanya Tanzania kuwa gateway ya mataifa. Lakini kuna sekta ya madini, dhahabu, madini kama nickel, madini kama graphite na madini ambayo sasa hivi ni ya kimkakati ambayo yanaitwa rare earth metal.
Madini haya yako kule Kagera, madini haya kwa ambao hawafahamu yako hapo Morogoro, madini haya yako Mbeya, na sehemu nyingine kule Morogoro na Ruangwa. Kwa hiyo haya ni sekta ambazo vile vile zitasaidia kuleta hii FDI. Lakini kuna kilimo. Na napozungumza kilimo hapa ni kwamba sasa hivi serikali imejikita katika kuwa na kilimo biashara. Na kilimo biashara hiki kinaendana vile vile na uongezaji wa thamani. Lakini kuna sekta ya utalii. Kwa sababu ya utulivu wetu tumeendelea kupata idadi kubwa ya utalii. Ukiangalia viwanja vyetu vya ndege vya Zanzibar vilivyoboreshwa, kiwanja cha Dar es Salaam, cha Mwalimu Nyerere, cha kule Mwanza na Kilimanjaro, na viwanja vingine ambavyo vinaendelea kuboreshwa ambavyo kuna vivutio. Kwa kuna kuwa na wafadhali hapa. Lakini kuna sekta ya viwanda na uzalishaji. Ukienda barabara ya kutoka Dar kwenda Chalinze kwenda Morogoro, utaona idadi ya viwanda. Ukienda huku barabara ya Bagamoyo kwenda Msata, hii barabara ya kwenda Lindi. Kwa hiyo sekta ya viwanda nayo inakuwa, lakini kuna sekta ya ICT na digital economy. Sekta zote hizi zinasaidia na ndio zitakazonufaika zaidi, na huku ndio kuna ajira. Tusisahau hilo.
Okay. Tunazungumza Dr. Shayo na umesikia maoni yake na nimeipenda hiyo kwamba safari anaona kuwa ni nyeupe. Lakini kwa jicho la uchumi sasa na uzuri, umekuwa ukifanya tafiti za kiuchumi, natamani utusaidie jambo hapa. Inawezekana kama hivyo tunapanda viwango nafasi ya 11, lakini pia ukitazama takwimu na asilimia tunapanda kama hivyo ambazo zimezungumzwa. Vipi kwa nafasi ya mfanyabiashara moja inakuwa wapi? Lakini kuna yule Mtanzania mwingine labda mwananchi na yeye anaweza kukwambia labda mfukoni mbona hapaeleweki. Rafiki yangu ananisikiliza sasa hivi, yuko zake Katavi wapi, yuko mwananchi mwingine anaelekea kazini sasa hivi, anafanya kazi benki na vitu kama hivi. Lakini nafasi pia wafanyabiashara, unaona kutokana na uwekezaji huo na wao wanaingia vipi hapa?
Ni kweli FDI zinazoingia Tanzania zinagusa Watanzania katika viwango mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na jibu la moja kwa moja kwamba kila mtu anaguswa kwa kiwango sawa. Na hii ni kwa sababu watu wanafanya biashara tofauti na watu wanajihusisha na shughuli za kiuchumi tofauti tofauti. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba ajira mbalimbali zinazotengenezwa kwenye zile sekta ambazo nimezitaja, zile tulizokubaliana kwamba ni zile saba zile, kote huko kuna ajira. Ajira zinasaidia kumfanya mtu aweze kuona kinachoingia mfukoni, kwa sababu sio kafikiria kwamba FDI itakuja alafu ugawiwe pesa. No, zinaelekezwa kwenye uwekezaji, uwekezaji ule unatengeneza ajira, uwekezaji unatengeneza kodi na vitu kama hivyo. Lakini kuna kupungua na kupanda kwa gharama za maisha. Kwa hiyo unapokuwa na FDI na ukajishughulisha kuendana na uwezo wako na akili yako ya kutaka kufanya kazi, mwisho wa siku utapata kitu fulani. Lakini cha tatu au cha nne ni kwamba kuna kuwa na fursa za kibiashara. Unapokuwa na uwekezaji umekuja, kunakuwa na fursa za biashara zinazojitokeza, na hizi zinatoa mnyororo wa vitu vingine. Kwa mfano, uwekezaji wa LNG kule Lindi ambao unatarajia kufanyika siku za karibuni, ambapo serikali inamalizia taratibu zake za kukubaliana ili tuweze kujua tunanufaika vipi kama taifa. Of course tunasoma kwenye magazeti, sio taarifa kwamba bado kuna kitu kinachoitwa host government agreements bado zinaendelea kumaliziwa na wataalamu wenye dhamana. Ni kwamba kunakuwa na fursa. Sasa hivi ukienda Lindi, eneo lile ambako wataweka LNG facility, utakuta labda bei za viwanja vimeanza kupanda, watu wameanza kuwekeza biashara za hapa na pale, wakitarajia kwamba ujenzi utakapoanza kutakuwa na thamani kubwa ya biashara zitakazo Lakini usisahau mapato yanayopatikana kutokana ambayo yanaenda serikalini kama Kodi.
Kutakuwa na mnyororo pale.
Hii kodi ikipatikana inaenda kufanya vile vitu ambavyo ni kwa Watanzania wote. Kwa mfano, kulinda mipaka yetu na usalama wa Tanzania. Ni kodi ya Watanzania. Kuligharamia jeshi la polisi ambalo linatuhakikishia usalama ni kodi ya Watanzania. Kwa hiyo hizi hela zinapokuja zinawekezwa, matunda yake ndiyo yanasambaa. Kwa hiyo kusema kwamba sioni hela ya foreign direct investment mfukoni kwangu, lazima uione kuendana na wewe umejipanga vipi na unashiriki vipi katika uchumi wa taifa hili.
Kibiashara zaidi.
Lakini hapo hapo kwamba serikali pia inapaswa kufanya nini ili wananchi wapate manufaa zaidi kwenye hili?
Kitu cha kufanya ambacho kinatokea katika mataifa mengine wanapokuwa na foreign direct investment, mataifa yale ambayo nimeyataja, ambayo nimesema yako mbele kidogo kwa Tanzania, sisi tunaelekea huko, ni kwamba ni kuhakikisha kwamba hao mabwana wanapokuja kuna kitu kinachoitwa local content.
Yes.
Ni kwa namna gani unawashirikisha makampuni ya Kitanzania kuwa sehemu ya hawa. Kwa mfano kwenye swala la ubia.
Bwana jamani, umekuja kampuni fulani, hebu njoeni sasa ninyi binafsi muangalie.
Swala la ubia. Lakini vile vile kwenye swala la upatikanaji wa fedha, kwa sababu makampuni yakija kuna kutumia mikopo.
Yes.
Lakini vile vile kuna makampuni ya insurance, kuna makampuni ya logistics katika kuhakikisha kwamba vitu vinatembea. Kwa hiyo takwimu zinaweza zikaonyesha, lakini hizi takwimu zinaonyesha kwa ukubwa. Lakini kwa mtu mmoja mmoja ni kwamba wote kwa pamoja tunapata faida. Na hizi ni kwenye madini, kwenye miundombinu na kwenye miradi yote ya gesi.
Ulitaja mwanzoni kuhusiana na moja ya mataifa yanafanya vizuri barani Afrika ambako naamini sisi tunaweza tukafika huko, ama mimi naamini pia, lakini kwa nini labda, hebu tuangalie ushindani hasa, yani wenzetu wanatuacha wapi kwa nchi hizi ambazo zimetangulia kama ulizozitaja, lakini pia wakina Ethiopia. Ukitazama watu kama Uganda, ilifika wakati mpaka kulikuwa na kama kauli tata hivi, kutokana na inaonekana wao hawana bandari ilibidi wazungumze kitu kwa watu kama Kenya na vitu kama hivyo. Lakini maana yangu hapa ya msingi ni kwamba kwenye ushindani pengine wenzetu kwa nini wanatuacha na sisi tu, yani hivyo.
Ni kwamba kuna swala la kuwa na soko kubwa. Haya mataifa niliyoyataja tayari wana soko kubwa la ndani na wana mipango na mikataba ya minyororo inayoingia katika soko la dunia. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinachowapa nafasi. Lakini cha pili, kwa kuwa wameanza zamani, walikuwa na misingi imara ya viwanda. Na viwanda hivi vilikuwa vinatoa ajira, vinatoa kodi na vinachakata malighafi ya aidha ya ndani au malighafi inayotoka nje kuja kuwekezwa katika mataifa yao. Lakini cha tatu, miundombinu bora. Kama umepata fursa ya kufika Misri au umefika Morocco au umefika Ethiopia au umefika Afrika Kusini, lazima tukubali wana miundombinu ambayo ni bora, ambayo sisi ndio tunaelekea huko. Vile vile kuna swala la kuintegrate mifumo yetu ya hizi foreign direct investments zinazokuja hapa kama zimewekezwa katika maeneo mbalimbali na mifumo ya kimataifa. Kule ndio kunasababisha tunakuwa na mikataba ya kudumu, kunakuwa na ubadilishanaji wa maarifa. Kwa hiyo utakuta tunaimarisha misingi yetu. Lakini vile vile na wenzetu wamebadilisha uwigo, upana, au wanasema kubadilisha scale na ubora wa uwekezaji.
Okay.
Tutoke katika uwekezaji ambao ni wa kiviwanda twende kwenye uwekezaji ambao ni wa kisasa zaidi. Na hapa ni lazima tukubali kwamba Tanzania imeendelea kuwa na kushawishi kuwa na kitu kinachoitwa financing option, njia mbadala wa kugharamia miradi yake. Kwa hiyo tukienda huko na huko foreign direct investment inakuja, kwa hiyo tutakuwa tumefanya vizuri sana katika kuhakikisha kwamba na sisi Tunaongeza nguvu tuweze kufikia haya mataifa matano ambayo nimeyataja. Na tumeshaanza kuona siku za karibuni World Bank walitoa taarifa yao wakasema kwamba Tanzania tunafanya vizuri. Hata mkutano unaoendelea sasa hivi wa IMF Spring Meeting, wanasema pamoja na hivi vita vinavyoendelea, lakini bado Tanzania tuko vizuri. Hata MPC ya Central Bank iliyokaa juzi Aprili tarehe 2, ukiangalia statistics na ile report inaonyesha kabisa Tanzania tuko vizuri kwenye kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei hauwi mkubwa sana, lakini vile vile na riba ambazo zinatozwa kwenye mabenki na yenyewe ziko manageable.
Kibiashara zaidi.
Vipi kuhusiana na swala la ajira? Unajua unakuta vijana wanasema ajira ajira. Yaani sasa kama uwekezaji unaonekana, vipi ajira mbona bado yani kuna kuwa kama na kigugumizi?
Ni kweli uwekezaji huu mkubwa unapokuja unakuja na teknolojia ambayo kwa namna moja au nyingine inawatoa kwa kiasi fulani nafasi za kazi. Kwa hiyo unakuta mitambo inayokuja ni mitambo ambayo inakuja inachukua nafasi fulani fulani. Kwa hiyo hapo ni changamoto kwa vyuo vyetu, kwa taasisi zetu za mafunzo kuangalia ni kwa namna gani sasa tunaanza kufundisha kwenye mitaala, tunaanza kufundisha na kuboresha ujuzi wa ndani kuendana na mahitaji ya wawekezaji. Kwa sababu wawekezaji wakija, wewe hujaboresha ujuzi wa watu wako wa ndani kwa kupitia VETA, kwa kutumia technical schools, kwa kupitia NIT kwa mfano, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dodoma, St. Augustine, ile mitaala iweze kuzalisha watu vijana watakao kuwa na nafasi kubwa ya kuingia kwenye hizi teknolojia zinazokuja na viwanda. Lakini vile vile kitu kingine, nafasi za vijana wanazo wasizione moja kwa moja kwa sababu ya ukosefu wa mwingiliano, tunasema linkage ya kiuchumi. Lakini vile vile ni takwimu ambazo zinatokana na unajua foreign direct investment inapokuja inakuja kwenye miradi ambayo inajikita kuwekeza zaidi. Si kwa hiyo unakuta au kusaidia taifa kuweza kutengeneza ajira kwa kiasi fulani. Lakini kunakuwa na issue, tatizo ambalo naliona hapa ni sekta binafsi, sekta sio binafsi, sekta zisizo rasmi.
Yes.
Na ndio maana vijana wanasema hatuzioni, hatuzioni. Ni swala la kurasimisha hizi sekta ziingie kuingia kwenye mifumo ambayo ni ya kulipa kodi, kwenye mifumo ya kusaidiwa, kwa sababu unaingia kwenye mfumo ili uweze kutambulika, lakini na ukionekana ukiwa na anwani ya makazi kama biashara, wanasema physical address, unaweza ukasadikika zaidi.
Kuonekana, Tunazungumza na Dr. Hildebrand Shayo, tuko naye, huyu ni mbobezi kabisa kwenye masuala ya uchumi. Tuko naye kwa siku hii ya leo, tunatazama kuhusiana na FDI vile ambavyo inaonekana inapanda, uwekezaji kutoka nchi za nje. Sasa natamani kwa kuhitimisha, kwanza Dr. natamani nipate mtazamo wako. Unatuona swali la kizushi hili unatuona Tanzania tukiingia top 5 moja, ulituambia ya kwako ambayo tukifanya tunaweza tukafika pale. Unatuona tukiingia huko moja, lakini mbili, nini advantage na disadvantage zake? Pengine tunapotegemea zaidi upande huo tunaweza tukadondoka au inaweza ikatunyanyua. Tumalizie huko.
Ni kwamba ninaiona safari ya Tanzania kuingia katika top 5, wanasema is around the corner. Around the corner kwa maana ya kwamba uwekezaji ambao umewekezwa hadi sasa na kwa kasi ambayo tunaenda nayo, na nimepata fursa ya kupita ya kusoma kitabu kimoja hiki hapa, dira hiki.
Yes.
Ukiangalia mikakati iliyo kwenye dira hii na nakisoma sana kwa sababu ni kwamba namna gani ya kufuatilia kilichopangwa kwenye hii dira. Ni kwamba Tanzania safari ya kufikia top 5 iko nyeupe, kwa sababu serikali sasa imeweka utaratibu mzuri wa kutaka matokeo, na matokeo haya kwa kuzingatia mipango iliyowekwa huku ni kwamba tutafika. Sasa Umeniambia advantage ni zipi? Tanzania tuna advantage ya kutufanya tuweze kufika huko. Kwanza, jiografia yetu inaturuhusu. Lakini cha pili, kusimamia rasilimali tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Cha tatu, soko la ndani linakuwa, na soko hili linakuwa ndani ya ukanda wetu wa East Africa na ukanda wa SADC. Lakini kikubwa zaidi ni utulivu wa kisiasa tulionao. Changamoto zilitokea, lakini tunajirekebisha, na tume iliyoundwa itakapotoa majibu yake kwa umoja wetu na ushirikiano na uelewa wetu. Nafikiri hivi vitu vinawafanya wawekezaji wanaanza kuona Tanzania ni sehemu ya kukimbilia kwa sababu soko ni kubwa. Lakini changamoto tusikatae zipo za kutufikisha kule Kanani. Sera za kodi inabidi tuziangalie vizuri zaidi. Mwelekeo umeshatolewa kwenye ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais. Lakini tunazidi tuangalie zaidi. Alafu gharama za kufanya biashara Tanzania. Inabidi kuna kitu kinachoitwa one stop center. Tumeunganisha EPZA na Tanzania Investment Center zimekuwa SEZA. Kwa hiyo tunaangalia na tunatakiwa tuangalie sana ni kwa namna gani tuna coordinate hizi shughuli. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa tukifanye kitakachotupeleka kwa haraka zaidi ni swala la utoaji maamuzi. Wawekezaji wanapotaka kuleta hela zao wana kitu kinachoitwa muda. Mimi na bilioni zangu kadhaa nataka kuzileta hapa. Nataka kuwekeza kwenye sekta fulani. Maamuzi yasipotoka kwa haraka, kwa maana yasitoke tu kwa sababu unataka kutoa maamuzi, maamuzi yenye tija ni kwamba yatasaidia kuleta wawekezaji wengi zaidi.
Kibiashara zaidi.
Sawa, umesikiliza vizuri kabisa kibiashara kwa siku hii ya leo. Chukua haya mambo ya msingi ambayo yamejadiliwa. Kwanza, serikali kuona namna gani itaweza kuweka mazingira wezeshi na mazuri zaidi kwa wawekezaji. Lakini mbili, pia serikali kuona ni kwa namna gani itaweza kuwashirikisha zaidi wafanyabiashara wakubwa, wakati, wadogo, lakini wawekezaji wa ndani ili kuwa na nafasi nzuri ya kuungana vyema na FDIs. Lakini nini kwa wawekezaji wa ndani na wafanyabiashara, rafiki zangu, ni kuwa na nafasi muhimu nzuri kuona ni kwa namna gani wanaweza kufanya partnership pindi uwekezaji unapokuja, lakini pia wafanyabiashara kujiweka kwenye nafasi inayofaa zaidi ili kuwa na mnyororo huo ambao unaweza kuendelea kwa ajili ya haya ambayo tumeyazungumza. Na mwisho, ajira, umesikia limezungumzwa kwa namna gani unaweza kupata ajira, lakini pia wewe mwananchi wa kawaida na yeye mwananchi anaingiaje kwenye hiki ambacho tumekuwa tukizungumza kwa wakati wote. Langu jina mimi ni John Lawrence Rupokela. Chukua hizo mfanya biashara, mwekezaji, kama sehemu ya fursa, kwamba mambo kama haya yanapokuwa, tunapopanda viwango, tunapopanda asilimia, pia na wewe mwekezaji jiweke kwenye njia ili uondoke na hizo fursa. Asante sana kwa kutazama, mpaka wakati mwingine. Hii ni Kibiashara Zaidi. Tumshukuru dokta. Asante sana dokta.
Asante sana.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Sasa kuhusu teknolojia, hapa ndio nyumbani. Njoo ukutane na Supertech. Lakini kuhusu habari, sisi ndio mgodi wenyewe.
Kwa uchambuzi wa kina unaozingatia mikakati, historia, usuluhishi wa migogoro pamoja na diplomasia za kimataifa, hapa ndo mahali pake.
Lakini vipi kuhusu matukio ya uchunguzi? Nikukumbushe, Lens ipo kumulika yote haya.
Naam, sisi hatuachi kitu. Tunazungumza nawe kila idara, hata mfanyabiashara, tukikwambia kibiashara zaidi, bila kusahau michezo. Hakika hii ni Super Breakfast iliyoshiba.
Super Breakfast 2026, hatuachi kitu.
Yes, tunasema hatuachi kitu. Hii ni Super Breakfast ya mwaka 2026.
Tutakupa hamasa, namna bora ya kufanya mazoezi, afya ya akili na maisha kwa ujumla.
Sasa kuhusu teknolojia, hapa ndio nyumbani. Njoo ukutane na Supertech. Lakini kuhusu habari, sisi ndiyo mgodi wenyewe.
Kwa uchambuzi wa kina unaozingatia mikakati, historia, usuluhishi wa migogoro pamoja na diplomasia za kimataifa, hapa ndo mahali pake.
Lakini vipi kuhusu matukio ya uchunguzi? Nikukumbushe, Lens ipo kumulika yote haya.
Naam, sisi hatuachi kitu.
Mambo gani ambayo kwenye michezo yamepewa uzito kiasi chake, taarifa za kitaifa pamoja na zile za kimataifa. Tayari Ibrahim Kasuga yuko hapa. Tayari ndugu yangu, mambo anasemaje?
Tupo vizuri bwana, mambo ni mambo, mambo yamenyooka kabisa.
Hivi ligi ndio imesimama kabisa.
Kwa ajili ya muungano
Muunga. Timu zishaenda zile.
mashindano ya muungano, timu zimevuka na kwa ratiba bwana Exaudi mpaka tarehe 29, yani kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 29 ndio muda ambao ulikuwa umetengwa kwa ajili ya mashindano ya muungano. Kwa hiyo hii haikuwa bahati mbaya. Sio kwamba watoto wamekurupuka, no.
Iko kwenye ratiba.
Kwenye ile kalenda ya msimu ambayo ilitoka tayari mashindano haya yalikuwa yamewekwa.
Ipo.
Kwa hiyo ilikuwa ni Aprili 21 mpaka Aprili 29, ilikuwa imetengwa kabisa mahususi kwa ajili ya mashindano ya muungano. Na ligi itarejea tarehe 30. Ndio ligi itarejea. Kwa hiyo tarehe 30 kuna mechi zitachezwa, mechi takriban tatu zitachezwa tarehe 30, tarehe 1 zitachezwa mechi mbili, alafu tarehe 2 pia zitachezwa mechi mbili, alafu tarehe 3 sasa ndio ile siku yenyewe.
Hii muungano hii ambayo ikiisha tu ni tarehe 3 inakuja, wataenda serious kweli ya mabwana wawili.
Ni ngumu kwenda serious, na kuna mtu mmoja nilikuwa nazungumza naye, kwa napiga naye story, akasema hata kuona wakifika mbali inawezekana
Kila mtu anaweza akatamani kurudi zake mjini haraka kujiandaa.
kuna kujivunja kunaweza kutokea kwa mmoja mapema, lakini pia ni mashindano ambayo inawezekana wakapewa vijana kucheza. Kwa hiyo namna ambavyo wanaweza wakaprogress au wale wachezaji ambao wamekuwa hawapati sana nafasi ya kucheza, kwa sababu kwa hiki kipindi ni tunazungumza siku ni kama wiki mbili tutakuwa tunazungumza.
Wiki mbili
Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia ni kizuri kwa ajili ya kujiandaa. Sema tu wote mnajiandaa, mpo eneo moja.
Kujiandaa.
Na unajua Simba na Yanga huwa wanakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo ni wiki kadhaa ambazo tunaamini zinaweza zikawa nzuri kwao kuweza kujiandaa, lakini kile ambacho tutakuwa tunakifanya kule kwa ajili ya mashindano ya muungano tunaamini inaweza kuwa ni sehemu ya program kuelekea kwenye mchezo huo. Unajua uwepo wa mashindano ya muungano mapema, kuna zile story ambazo tulikuwa tunazizungumza. Unajua ligi kuu soka Tanzania bara itamalizika, michezo ya mwisho hapa itakuwa ni Juni 30.
30 Juni.
30 Juni. Na hapa tunavyozungumza tayari kombe la dunia litakuwa limeshaanza. Kwa hiyo sisi kombe la dunia limeanza, sisi ligi yetu itakuwa bado haijaisha.
Ndio. Tutakuwa tunamalizia.
Kwa hiyo in case kama Watanzania na sisi tungekuwa tumeshiriki labda ratiba ingekuwa tofauti, lakini kwa sababu alituhusu sana, kwa hiyo World Cup itakuwa imeanza, si tarehe 30 ndio ligi yetu itakuwa inamalizia.
Ange twist. Sisi tunaendelea maisha yetu.
Kwa hiyo ligi yetu itaisha Juni 30 mwaka huu 2026. Kwa hiyo bwana, kwa hivi sasa hapa kidogo tutakuwa tuna mashindano ya muungano mpaka hiyo tarehe 30 ambapo ligi kuu ndio itakuwa ikirejea tena. Lakini Exaud, mimi nikupe tu taarifa kuhusiana na adhabu mbalimbali ambazo zilitolewa na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi almaarufu kama kamati ya saa 72, ingawa hilo jina halitumiki, ndio maana saa hizi inaitwa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi.
Ndio. Kamati ya saa 72.
Watanzania walizungumza kipindi fulani sana, mbona jina la kamati haliendani na utendaji? Kwa hiyo saa hizi jina
Saa 72 yetu imetoka hapo.
ni kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi. Sasa jana bwana, zilitoka adhabu tofauti tofauti, na adhabu ambazo zilitoka hapo jana ni kutokana na matukio mbalimbali ambayo yalitokea kwenye michezo ya ligi kuu.
Mchezo namba 7, TRA United dhidi ya Simba Sports Club. Huu ni mchezo, ulikuwa mchezo wa kiporo, usije kuona namba yake. Mbona namba ya mwanzoni hivi, mchezo wa juzi tu.
Ndio.
Taarifa ni kwamba klabu za TRA na Simba Sports Club za Dar es Salaam zimetozwa faini ya shilingi milioni 5 kila mmoja kwa kosa la walinzi wa klabu hizo kwa maana ya stewards kupigana mara baada ya timu hizo kuwasili kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Naamini Exaudi pambano liliona.
Ndio, nakumbuka ile.
Zilichapwa, ilibidi mpaka polisi waingilie kati.
Kwa polisi waingie.
Na yale mambo yamekuwa ni kawaida. Kuona zinachapwa vile stewards au stewards wa timu fulani wanafika wanapiga udhibiti dhidi ya wenyeji, hasa hizi timu kubwa.
Wengine wasogea.
Kwa hiyo TRA wakavimbiana dhidi ya wakubwa, kwa hiyo zikapigwa ngumi. Kwa hiyo club zote zimepewa adhabu ya shilingi milioni 5 5. Adhabu nyingine ni Pamba Jiji dhidi ya Young Africans, mchezo namba 132.
Ndio.
Mchezaji Mudathir Yahya wa klabu ya Young Africans amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Pamba Jiji Ibrahim Abraham wakati wa mchezo unaendelea kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Tukio hili lilionekana wazi wazi.
Ile nakumbuka ile kwamba
Hili ilikuwa mbaya, ulikuwa kwenye movement na tukio hili nakumbuka Ibrahim Abraham alikataa hata ile fair kwa sababu Mudathir wakati amempiga kiwiko, kwa sababu alikuwa hapo kwenye movement, alienda alirudi, kijana ile fair ni kama alikataa. Kwa hiyo tukio lile la kiwiko kwa upande wa Mudathir Yahya ni mechi tatu, maana yake dabi Mudathir hayupo.
Alikataa. Tatu. Manake dabi hayupo.
Sawa bwana, wana Yanga. Na kwenye michezo, kwenye hizi adhabu za ligi kuu unajua zina account na michezo ile ya FA.
FA.
Kwa hiyo Mudathir mchezo uliokuwepo mbele ni mchezo wa dabi, kwa hiyo ataukosa mchezo huo kutokana na adhabu hii ambayo ameipata. Sasa uchawi.
Ndio.
Sawa bwana. Mechi namba 151. Klabu ya Singida Black Stars ya mkoani Singida imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la viongozi wake wawili kuingia kiwanjani na kumwaga vimiminika. Viongozi hao walifanya tukio hilo lililotafsiriwa kama vitendo vya kishirikina, imani za vinavyoashiria imani za kishirikina kabla ya timu kutoka kwa ajili ya kupasha moto misuli. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu.
Alikuwa ananyunyuzia.
Walikuwa wananyunyiza. Sasa klabu ya Singida Black Stars imeiandikia barua kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi wakiomba ushahidi na uthibitisho.
Na uthibitisho. Uchawi uko wapi?
Uchawi uko wapi?
Sisi tulikuwa tunamwagilia nyasi.
Uchawi uko wapi? Nakumbuka Coastal Union walishawahi kupinduliwa adhabu ya mtindo huu, kama kumbukumbu zangu zimekaa sawa. Walipigwa ulozi, mmefanya vitendo vya kishirikina vinavyoashiria, kwa sababu unajua hii jambo namna ambavyo limekaa, kuna vitendo ukifanya vinaonekana kabisa hapa Exaudi anafanya uchawi.
Vinavyoashiria ushirikina. Huyu analoga.
Yaani mfano saizi hapa tushtuke tu labda kwenye CCTV kamera baadaye watu wamekaa wanaona Exaudi kaenda kwenye kona hii kaimwagia kitu, kwenye kona hii kainama, sijui kaifanya nini.
Asema tayari
Kwa mazingira yetu na utamaduni sio kawaida, na vile vitendo vinaweza vikatafsiriwa kama vitendo vya kishirikina, sio tukio la kimpira.
sio kawaida. Sio tukio la kimpira lile.
Na kwa nini vitendo hivi vinakatazwa? Kwa sababu vitendo hivi kwa mujibu wa kanuni ni vitendo ambavyo vinaonekana vinachafua taswira ya ligi. Yaani leo hii mtu yupo huko wapi anaona hii ligi gani watu wanamwaga mwaga vimiminika, au kama ile ya Unyamani unaikumbuka ya kuwasha moto uwanjani.
Anaona jamani. Kuna video moja maarufu nadhani sijui ni ya ligi ya Uganda, kuna jamaa alienda golini akatoa kitu akatupa akaenda akarudisha, yani ile Rwanda mpaka leo ni maarufu mitandaoni huko, mpaka leo ni maarufu.
Rwanda ile ligi kuu ya Rwanda ile video mpaka leo na kweli jamaa alifunga baada ya kutoa kile kitu.
Alifunga.
Kwa hiyo bwana, klabu ya Singida Black Stars wao wameomba ufafanuzi na ushahidi kuonyesha kwamba vile vitendo vya kishirikina, na wameweka wazi endapo kama kweli ushahidi utaonyesha wanafanya vitendo vya kishirikina au maafisa wawili watachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu za klabu, kwa sababu kwa mujibu wa Hussein Masanza, msemaji, anasema klabu ya Singida Black Stars haiamini kwenye vitendo vya kishirikina.
Kwenye mambo ya ushirikina.
Kwa hiyo Singida Black Stars wao wameomba ufafanuzi, lakini kwa upande Wa klabu ya Azam ya mkoani Dar es Salaam imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la viongozi wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji kutumia mlango usio rasmi, sawa bwana, kuingia uwanjani kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 21 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo na makubaliano yaliyofanyika kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo. Sasa.